Maono haya yote. Taifa la Kenya ama chini ya uongozi wa Rais William Ruto tumekuwepo na lalama nyingi kutoka kwa vijana. Unahisi kana kwamba the president ana focus kwa wale vijana hasa, ama yeye ni kuhusiana na vision na labda akiwa na ile mentality ya ni siasa?
Mimi naona kama ni mentality ya siasa, kwa sababu
Naam.
vijana wale wako siku hizi wao wanaelewa sana, wana ujuzi mwingi sana.
Ndio.
In fact wangependa kupatiwa nafasi ya kuhusika katika mazungumzo ya kutatua zile shida wako nazo.
Ndio.
Unaona, yao vijana ndio walituletea M-Pesa.
Ndio.
Wakatatua, wakafanya banking ilikuwa chini, sasa iko juu.
Naam. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo nafikiri president angeuliza hao vijana, vijana, shida zile tuko nazo, ninyi hamna kazi. Ni shida gani ingine? Hii university model ambayo nilikuwa na mipango mizuri lakini inaonekana imeteleza, mungetaka tutengeneze namna gani? Nafikiri vijana wangeleta solution very quick. Lakini ni lazima wahusikwe na ile solution wanaleta. Wewe usije ukaonekana kama wewe ndiye unajua kualiko. Yule mtu ambaye anafagia, ukitaka kununua kifagio kizuri, muulize.
Ndio. Ndio.
Wale vijana ambao wako katika shida kila siku, wamesoma, wako na degree, wako na diploma, wengine wamejifunza mambo ya ufundi, lakini hamna namna.
Ndio.
Wakiwekwa mahali genuinely, tutakuja tutapata ya kwamba tuko na suluhisho ya mambo ambayo iko. Na hiyo suluhisho naye serikali iwe inakubali kurekebisha ile mambo inaleta hiyo shida, kwa sababu hiyo shida yote kila Mkenya anajua shida iko wapi.
Shida. Aha.
Yes.
Kaunti zina mchango upi ama nafasi yake katika kutekeleza Vision 2060 kulingana na vile ambavyo rais aliweza kuzungumza hapo jana? Utasema vipi, kaunti zina nafasi yoyote katika kutekeleza Vision 2060?
Sasa hiyo Vision 2060 for now ni mazungumzo.
Ndio.
Na kila county tukiketi vizuri, nchi ikiketi vizuri na iseme hii ndio mwelekeo, county basi
Ndio. Zina nafasi.
zinaweza kukua. Yes.
Ndio.
Kwa sababu mambo mengi ni devolved.
Ndio.
Ukiongea kuhusu afya ni devolved.
Yeah, naam.
Tukiongea agriculture ni devolved. Mambo mengi imekuwa devolved. In fact, kabla rais kusimama kuongea kuhusu 2060, kama angehusisha Council of Governors waulizane kulingana na vile mahali tumefika na devolution, mambo ya afya katika nchi, katika kaunti hizi tuko wapi, ili wahusike kuleta mapendekezo ya kulenga 2060 kwa kila area, health, education, mambo kama hayo.
Ndio.
Tukileta hiyo itakuwa sawa. Yes.
Kidogo.